Wakati ambapo ninasimama mbele ya madhabahu yaliyo hai, huwa mtu ambaye ni mwangalifu sana. Hata wakati niko kule nje, huwa mtu ambaye ni mwangalifu sana, because I am a man under authority, under instructions. Mimi ni mtu ambaye hajiongozi, ni mtu anaongozwa na Roho wa Mungu na anaongozwa na Mungu. Kwa hivyo sijitawali mimi mwenyewe, ninatawaliwa na uwezo wa mbinguni, because mimi ni mtu yuko chini ya mamlaka ya Mungu, na kwa hivyo huwa ninaangalia nisikukosee, wala nikosee Mungu, wala nifanye jambo lolote ambalo litafanya nifarakane na Mungu, maana sikujiita, Mungu ndiye aliniita. Na baada ya kumaliza kazi hii nitaenda nipewe uzima wa milele na taji ambao Mungu ameniwekea mbinguni. Wapendwa, ninawakaribisha kwenye neno la Bwana Mungu wetu kwenye ibada hii ya pili ya siku ya leo, tarehe ngapi? 22 mwezi wa tatu katika mwaka huu wa Mungu, mwaka wa 2026, mwaka wa kibali na uwezo wa kiungu ambapo unatawala katika maishani mwetu. The year of God's favor and divine possibility. May the Lord bless you, dear ones. I am very much grateful to see you, dear ones. Nyinyi ni wale ambao tuko na nyinyi katika safari hii ya kwenda mbinguni, na umeitwa nami nikaitwa ili tuwekane nguvu mpaka aje Mwokozi. You have been called to encourage one another until he come, our Lord Jesus Christ. Therefore, when I see you sitting there or joining us in this service, I greatly thank God for such a wonderful fellowship. May the Lord bless you, dear ones. Tumeshasikia neno la kwanza, sasa ni hili ni la pili, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya neno la kwanza na jinsi ambavyo liliweza kuendelea. Neno hili la pili kwenye ibada hii ya pili ya siku ya leo, kwenye ibada takatifu, ninataka kuzungumzia kuhusu pesa. Pesa. Money. Pesa. Watu wanapenda pesa sana. Watu wanadhamini pesa sana. Na pesa ni kitu kizuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu ina represent time and the energy. Blessed be the name of the Lord. Unapopewa kazi huwa unaangalia utachukua masaa mangapi na nguvu ambayo utatumia, basi unalipisha, unasema nitalipisha 300. Bwana asifiwe. Wale ambao wanafanya kibarua wanafanya namna hiyo, because money represents time and the energy. Dear ones, nguvu ambao utakaotumia na time ambao utatumia. Wale ambao wanafua nguo wanaangalia nguo, wanaona watatumia nguvu gani kufua hizo nguo na time ambao watatumia, basi wanalipisha, wanasema nguo hizi nitafua kwa pesa fulani. Wale ambao wameandikwa kwenye shamba, wameajiriwa kwenye mashamba, wanaangalia, wanaona hii shamba nitalima kutoka saa hii mpaka saa hii na nitatumia nguvu ya aina gani, wanaitisha pesa. Kwa hivyo pesa ni kitu kizuri sana na ni kitu muhimu sana. Tumpigie Bwana makofi mazuri.
Pesa ni Mungu hupeana. Hata kama wewe mwenyewe una nguvu, hata kama wewe umepewa masaa. Bwana asifiwe sana. Tuangalie Biblia katika kitabu takatifu cha Mathayo 17 kuanzia 24 kuendelea mpaka 27. Mathayo mtakatifu 17 mstari wake ni wa 24 mpaka 27.
Hata walipofika Kapernaumu, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, "Je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli?" Akasema, "Hutoa." Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, "Waonaje Simoni? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni?" Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, "Basi kama ni hivyo, wana ni mahuru. Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoano, ukatwae samaki yule azukae kwa kwanza, na ukimfumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawapea kwa ajili yangu na kwa ajili yako."
Bwana aibariki neno lake. Wapendwa, tumeshasikia neno la Bwana. Na sababu ya kuzungumza neno hili ni kwa sababu tujue, ingawa tuko na nguvu, ingawa tumepewa masaa, lakini yule ambaye anaamuru baraka ni Mungu, ambaye anaamuru hizo pesa ambazo unahitaji ni Mungu. Kwa hivyo nguvu za Mungu ndio zinafanya kazi katika maishani mwetu, ndiposa tuweze kubarikiwa. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako, si kwa nguvu yako, ni Mungu mwenyewe ambaye atakusaidia upate fedha ambazo unazihitaji. Amen. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Maana Yesu, kulikuja watoza ushuru wakamjia Petro, wakamwambia, mwalimu wenyu hutoa nusu shekeli. Hawa walikuwa watu wa kodi, kama vile tuko na wao hapa Kenya. Unajua watu wa kodi hapa Kenya wanaitwa nini? Kajo, wanaweza itwa Kajo, kuna wengine wanaitwa KRA. Sasa wakati wa Yesu wakaenda kwa Petro, wakamuuliza, mwalimu wenyu hutoa nusu shekeli, ilikuwa ni kodi. Basi Petro akamwendea Yesu, lakini kabla ya kufikia kwa Yesu, haleluya, alipoingia nyumbani mahali Yesu alikuwa, basi Yesu kwa sababu anaonaga mbele, amen, hakungoja Petro akuje amwambie Kajo alikuwa amekuja, alikuwa anaitisha ushuru. Yesu aliona mbele, maana Yesu anajua hitaji lako. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Yesu anajua nini? Kwa hivyo Petro akakimbia kwa Yesu ili aende kumwambia Kajo amekuja. Lakini alipofika pale nyumbani, haleluya, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni, wafalme wa dunia hutoa kodi ama ni ushuru kwa watu gani? Kwa wana au wageni? Akamuuliza, aliona hiyo hitaji inahitajika ya kodi hata kabla Petro hajasema. Yesu akamwambia Simoni, unaonaje hiyo jambo?
Yesu anajua hitaji lako. Basi unapomwamini Mungu, analijua lile ambalo unahitaji, atakupea. Simoni akamuuliza, unaonaje Simoni? Ni wageni wanaotoa ushuru ama ni wenyeji? Haleluya. Akasema basi ni wageni, ni wageni. Lakini Yesu akamwambia, kwa hivyo wana wako huru, lakini ili tusiwakwaze, Bwana asifiwe, kwa sababu wamekuja, enda tega samaki, enda utupe ndoano. Haleluya. Enda kule mtoni, baharini, utupe nini? Ndoano. Yule azukae wa kwanza samaki, umfungue kinywa, mdomo wake, utoe shekeli, uende utoe kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Yesu akacommand samaki wawe na shekeli, akaweka tayari. Na kwa hivyo wakati Petro alipokuwa naenda, samaki alikuwa ameandaliwa akiwa na shekeli. Haleluya. Na kwa hivyo hakustruggle. Blessed be the name of the Lord. So dear ones, I want to say God, hallelujah, is providing for financial need through unexpected means. Hallelujah. God is providing financial needs. Hallelujah. Everything that you need. Amen. God is able to provide through unexpected means. Japo wewe mwenyewe huwezi jua. Nani angejua ya kwamba sarafu, yani samaki ako na shekeli, yani ana pesa ndani? Maana Yesu alimwambia kwa lugha ya kisasa, enda utupe ndoano. Amen. Ile samaki wa kwanza atazuka kuchukua wakati utatupa hiyo ndoano, ufukue mdomo, ako na pesa ndani ya mdomo wake. Uende utoe hizo pesa kwenye hizo mdomo wa hiyo samaki, uende utoe kodi, ulipe kanjo. Bwana atuhurumie yangu na kwa ajili yako. So you don't need to struggle if you believe in God. Blessed be the name of the Lord. For God has his own ways to provide beyond what you can understand. Unexpected means. Njia ambayo wewe mwenyewe, nani angejua samaki ana pesa ndani ya mdomo? Wapendwa, pesa watu wanazitafuta sana, lakini kuna siri ya kupata pesa. Siri iko na Mungu. Ukimwamini, ana samaki wengi sana baharini, and he will command the fish. Blessed be the name of the Lord. And he will command your blessings in unexpected means. Na njia wewe mwenyewe huwezi ukafikiria. Amen. Naonaga watu wengi wanakosa kukuja katika nyumba ya Mungu kwa sababu ya pesa, ati anatafuta pesa. Naonaga watu wengi wanakosa hata kwenda kwenye maombi ama mambo mengine kwa sababu ya kutafuta pesa. Lakini siri ya kupata pesa ni Mungu mwenyewe. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Na ndiposa siku ya Jumapili Mungu akanena nasi ya kwamba akaambia mitume, endeni kote ulimwenguni mkawafanya watu wa mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Tazama, niko pamoja nanyi siku zote Mpaka ukamilifu wa dahari. Mungu yuko pamoja nasi always. Dear ones, tukaona siku ya Jumapili Elijah, wakati kulikuwa na njaa, Elijah Mtishbi, wakati kisima kilikauka na wakati kukuru wakati wake wa kuamriwa alete mkate na nyama ulipofikia mwisho, Mungu alimwambia sasa, nimeagiza mjane katika the region of Sidoni. Haleluya. Yule mama mjane wa Sarepta kule Zarephath. Haleluya. Nimemwagiza mjane moja ambaye wewe mwenyewe utapata kitu ya kukula huko. Na alipofika kwenye langoni, tuliangalia siku ya Jumapili, tukaona alipofika akakuta mwanamke akiokota the sticks, kuni, ili na alipo akamwambia sasa enda unipikie mkate, enda uniletee maji. Alipokuwa naenda kuleta maji, akamuita tena akamwambia na tena mkate. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema yule mama akamwambia, ninakauka kidogo kwenye pipa na mafuta kidogo kwenye chupa, nimebakisha tu kidogo nikule leo nimalizike pamoja na mtoto wangu. Akaambiwa na Elijah, enda upike kwanza uniletee mimi, alafu kisha hiyo ingine mkule na mwanao. Kwa maana Mungu amesema, Mungu amesema hakutapunguka unga na mafuta mpaka Mungu atakapolete mvua. So Mungu alikuwa ameagiza baraka kwa Elijah Mtishbi. Before afike kule Sidoni, alikuwa region of Sidoni, kule katika nchi ile, yule mama wa Sarepta mjane alikuwa tayari na ameagizwa na Mungu, na baraka Mungu alikuwa amecommand. Kama vile amecommand samaki kabla Simoni Petro afike kule mtoni. Hallelujah. Already God had commanded the steps of Peter. Hallelujah. Yes, and ordered his steps. He had commanded his ways. Akifika kule mtoni, samaki alikuwa ameandaliwa na kuwekwa pesa kwenye mdomo. Alipochukua duano kutupa, nini ikakuja? Pesa, samaki. Kufungua kwenye mdomo, pesa, kwa sababu ilikuwa imewekwa tayari akifika. Naye pale tumeona katika region ya Sidoni, mjane alikuwa ameandaliwa. Mungu alikuwa amemwambia Elijah, hautakufa kwa sababu kuko na njaa, nimeagiza mjane kule. Haleluya. Na alipofika unga alipopika haukupunguka kwenye pipa na mafuta kwenye chupa. Alikuwa anatoa inamalizika, anakuta ingine Mungu ameweka mpaka mvua iliponyesha. Bwana asifiwe. Hiyo inaonyesha wewe mwanadamu inafaa utumie akili yako mzuri, na usiseme nimekutukana, kwa sababu saa zingine hatutumii akili yetu vizuri. Hatujui ya kwamba Mungu is the provider. He is the only provider. Hii mambo ingine ya kuacha Mungu na kusumbuka sana inaleta struggles zingine za stress na inadhoofisha miili yetu na hakuna kitu inatusaidia nayo. Bwana asifiwe. Mungu ni yeye huagiza njia za mwanadamu. Amen. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Hagai, kitabu cha nabii Hagai 2 mstari wa 8. Hiyo Mathayo 17:27 tumeona God is able to provide for our financial needs through unexpected means. Sasa tuone hii Hagai 2 mstari wa 8 inasemaje?
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Mungu ndiye anapeana amani na kufanya utukufu uweze kuzuka. Haleluya. Hata kama ni unabii unatolewa kwa kanisa la mwisho, itakuwa na utukufu zaidi kuliko kanisa la kwanza. Lakini Biblia hapa tunaangalia dhahabu na fedha ni mali yangu, asema Mungu Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe mwanadamu, kuna siri iko hapa na imefichwa, ya kwamba Mungu ndio mwenye resources zote za dunia. Amen. Hallelujah. God is the owner of all things. God can provide. You don't need to struggle, to stress. Hallelujah. All material wealth belongs to God. God is the owner of all things. Blessed be the name of the Lord. Wewe kile ambacho unahitaji ni kumwangalia Mungu na kumwamini. Amen. Baada ya kumwamini na kufanya vile ambavyo unastahili kuwa right before God, kuwa mwema mbele ya Mungu, basi Mungu ataagiza njia zako za fedha za kile ambacho unahitaji kulingana na maisha yako na mahitaji yako. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Kwa hivyo dear ones, inaenda haraka haraka kwa sababu ya time. Nataka kuambia ya kwamba inafaa wewe mwenyewe umwamini Mungu, umtegemee Mungu, maana Mungu anajua hitaji lako, anajua ni nini unahitaji, anajua maisha yako, anajua wewe mwenyewe kile ambacho unahitaji, na kwa hivyo unapomwamini atakupea. Bwana asifiwe. Kwa maana yeye ndiye mwenye kila kitu. Amen. Kila kitu ni yake. Maana anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Amen. Sasa ni nini nakusumbua? Si umuamini huyu Mungu. Usimwache huyu mwenye baraka, maana wengi wameacha huu Mungu mwenye baraka, wameenda kutafuta baraka zingine. Na nikawaambia pale mwanzo, money represent time and energy. Hallelujah. Hata kama utaangalia time na energy, lakini kuna kitu inatakikana pale kwenye time na kwenye energy. Mungu. Bwana asifiwe. Kwa maana wengine wanafanyaga kazi takirimo etoniwe na hinya wa moko, lakini maisha yake inakuwa hana kitu amepata. Haleluya. Maana hata fedha ambazo wameweka kwenye mfuko wake ni kama mfuko umetoboka. Bwana atuhurumie. Haukai ule utajiri, ingawa ako na nguvu, wengine wana struggle. Ndiposa Biblia tufungue uone watu hao wanafanya namna gani. First Timothy 6:10. Hawa ambao wana nguvu sana, wanaona wanafanya kazi kwa nguvu ya mikono yao, wanamwacha Mungu, wanafanya mambo yao, hawashughuliki na Mungu, hawataki kujua kazi ya Mungu, hawataki kujua mambo ya umaskini, maskini anakula nini, hawasaidii lolote, wao wenyewe ni ubinafsi. Tuone pale First Timothy 6 verse 10.
Maana shina moja la mabaya,
First Timothy, Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10.
ndio hiyo. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambao wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Bwana aibariki neno lake. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Maandiko inasema, for the love of money is the root of all evil, Which were some coveted after they have erred from the faith and pierced themselves through with many sorrows. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujinyosh na kujichoma kwa maumivu mengi. Bwana aibariki neno lake. Biblia inasema love of money is the root of all kinds of evil. Eh? Shina moja la ubaya, la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Wale ambao wanapenda fedha sana wanaona wana nguvu na wana masaa, wanafanya bila kuangalia kuna masaa ya Mungu na masaa yao. Wanafanya kwa nguvu ya mikono yao, wanaona kama ni kwa nguvu ya mikono yao wanajipatia utajiri. Maandiko inasema kupenda huko kwa fedha kumewachoma kwa maumivu mengi, kwa sababu wamefarakana na Mungu. Bwana asifiwe. Kutafuta pesa bila Mungu huwezi faidika, hautakuwa na more than enough. Ndiposa unaona mwingine anataka kujenga ghorofa moja, kesho ajenge ingine, kesho aende ingine, yaani ile utajiri haumsaidii. Bwana atuhurumie. Ndiposa unataka kuona mwingine naye hana wakati wa maombi, hana wakati wa kutafuta Mungu, ni kutafuta utajiri. Maandiko inasema hiyo ni jina moja la mabaya, ni kwa sababu ni kupenda fedha na kutamani kule kutafanya ufarakane na imani, utafarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bwana atuhurumie. Kwa hivyo wapendwa, kuna siri ya kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Na ndiposa Biblia inazungumzia katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 10, tuangalie. Psalms 50 verse 10. Ndio tuende kwenye summary.
Zaburi 50 mstari wa 10. Maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu. Na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Niendelee.
Endelea.
Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Mungu kile anataka ni dhabihu ya kumshukuru. Bwana asifiwe. Dhabihu ya kumshukuru na kutoa nini? Sadaka. Bwana asifiwe. Ukishafanya namna hiyo, maisha yako yatabadilika. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba maana kila hayawani ni wangu na makundi juu ya mlima. Haleluya. Na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu navyo vilivyojazavyo. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Mungu dhabihu ya shukurani, mtimizie aliye juu nadhiri yako. Bwana asifiwe. Mungu anahitaji utimize nadhiri yako. Anahitaji sadaka ya shukurani.
Ndiposa aweze kuamuru baraka katika maishani mwako. Amen. Maana yeye mwenyewe hana shida lingine na wewe, maana anasema kule mlimani, amen, "The animals of the forest are mine, and the cattle on the thousand hills. I know every bird in the mountains, and the insects in the fields are mine. If I am hungry, I would not tell you, for the world is mine and all that is it." God is self-sufficient. Hallelujah. Mungu hakuna kitu anahitaji, ana kila kitu. Hallelujah. He is self-sufficient. Mungu wetu. Self, yeye amejitoshelesha na kila kitu. Kile anataka katika maishani mwako ni sadaka ya shukurani na utimize nadhiri yako. Kile ambacho unastahili kufanya ufanye, aweze kuamuru baraka katika maishani mwako. Na ndiposa wengine wamefarakana na imani, kama vile tumeambiwa katika maandiko pale katika 1 Timothy 6 verse 10 ya kwamba kupenda pesa ndiyo shina moja ya mabaya yote, the root of all kinds of evil, love of money. Kwa sababu wengine, kwa sababu ya kupenda fedha, wamefarakana na imani, ni kama hawamuhitaji Mungu, wamefarakana na imani, ni kama hawahitaji maombi, wanategemea nguvu ya mikono yao. Ni kama wamefarakana na imani wao, kwa sababu wako na nafasi ya kupata hizo pesa, wako na time na nafasi, wao wanahangaika na shughuli na mahangaiko ya kila siku. Wao wenyewe maandiko inasema wamejichoma na maumivu mengi, maana hawakui na nafasi ya kukula vizuri. Amen. Hawapati nafasi ya kutosheka na ule utajiri wanautafuta leo na kesho, hawatosheki.